Nimekuja hapa kama raia wa Zanzibar, maana nikisema wa Tanzania mtanitenga, mtasema usiseme, hatutaki. Jamani, mimi ni raia mwema kwa sababu bado nina pasipoti ya Tanzania. Naiomba serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na serikali ya Tanzania bara, sakata la mzungu kumuua huyo dada, nataka mumtie mkononi, mumtie mkononi, asifurukute huyo jamaa. Kama hela za kwake yeye, asikuchafulieni kisiwa chenu. Huyo kaja kamnyongea Zanzibar kuja katuona sisi kama ndo tunakula urojo, kwamba sisi ni kulegeana legeana tu. Hajui kwamba na hicho kisiwa kina full security. Sasa hivi dunia nzima ina trendi habari ya Zanzibar. Dunia inatuangalia, tutahukumu vipi? Hao wanaokuja hapo akajifanya kuleta ushahidi, sijui ukajinyonga mwenyewe, sijui ukajiua mwenyewe, ni waongo. Yaani hao kamata, peleka mashini, watasema kama mzungu kawapa hela. Peleka, peleka, peleka bana, pa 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 pa. Watasema kama mzungu katupa milioni 1, kwa sababu jamaa Bill Gates, madamu jamaa Bill Gates anaweza akatumia hela yake ili kuizima hiyo, ili aonekane yeye ni innocent. Lakini huku mataifa yanasema kabisa kama huyo jamaa kaua. Sasa hapo mnataka mnatizamwa nyie sasa. Je, mtafanyaje? Mimi bado imeniuma. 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 Kwa nini kamuulia kisiwani? Imeniuma kama Mtanzania. Sipendi kuiona Tanzania inaingia katika kashfa. Na sipendi kuiona Tanzania inaingia kwenye matatizo kwa sababu ni nchi ambayo tunaipromoti watalii waje, ndio unaotuingizia sisi. Ndio unaoendesha nchi yetu Tanzania utalii. Sasa leo utalii ukiingia dosari, hilo demu bonge moja la star Marekani. Limehiti. Story imetrend, kisiwa kimeanza kueleweka. Tunapiga kwenye mshono. Hapo na nyinyi mnaionyesha dunia kwamba na tuna security very strong hata kama ni Mwafrika. Kamata mzungu mpe, mpe pa, pa, pa. Mimi napenda jeshi la nyumbani kwanza likukukamata la kupelekea moto. Pu pu pu, mpigeni mapropela shaft mzungu na hela yake. Alafu mwambie sisi hatuhitaji hela, tunataka tujue ulimuua hujamuua. Story nyingine hatutaki. Najua kama hoteli inakanusha, ninavyosikia habari huku Marekani wanasema kwamba hoteli inakanusha ili isikose watalii. Lakini kinyume ya pazia huyo bwana kafanya alichokijua kinajulikana hapo. Halafu huku, yani naongea sana kwa sababu imeniuma. Huku wanatoa jeshi linakuja, familia imekataa, watu kwa wamekataa, wamesema mzungu kaua. Lakini sasa nyinyi mnatizamwa sasa, mtafanyaje? Jeshi lishakuja huko, ma FBI huko wameingia tayari huko jamani. Wale tunawaita investigate. Kuna watu wanaitwa investigate washakuja huko. Na mnajua kwamba Marekani inatumia jeshi la Kitanzania kuinvestigate. Kwa sababu msituone tuko Ulaya huku. Oho, wengine tuko kazini huku. Msituone mitandaoni network imeyumba. Hela inaingia kwenye account Islamic Bank huko imelinki. Sasa nisikilizeni taifa langu wa Tanzania jamani. Naomba serikali zote mbili ziungane kwenye sakata la mzungu. Lioneshe dunia. Njooni wakimbizi na tuna security yenu. Mimi Wazanzibari nawaaminia. Nakwambia mzungu alimuua Alex Zanzibar. Kuna mzungu alikuwa na sufa pale, alikuwa anafundishwa Kiswahili. Mzungu huyu alikuwa ni mzungu wa kwanza kuongea Kiswahili Zanzibar, anaitwa Alex, sasa hivi amefariki. Walitoka watu Russia kuja kumuua. Waliomba mpaka serikali ya Russia mzungu yule apelekwe Russia akahukumiwe. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ikakataa. Ikawaambia wa Russia, na sisi serikali tunayo, huyu achomoki. Mzungu mpaka leo uko jela, na usikute kashakufa uko jela. Maana mimi niko mdogo, mzungu mzee. Sasa hivi atakuwa wapi? Nimesababisha kwa mtu mzima. Mpaka ngono mmeacha. Alafu kuna mtu ananiambia mie, Sharifa, mbona ile swala hili umeliweka wazi sana? Sasa unataka nidanganye watu niwaambie mimi niliaziniwa? Alafu wewe ukuniambia kama unanitaka. Mimi sikujua kama unanitaka. Naona eti umekasirika, kwa nini nimesema nimepakuliwa? Sasa ungemtongoza eti. Ningeweka hata mabano. Oh, hujanishtua mimi kama unanitaka rafiki yangu umekuja, oh. Unanichekea chekea DM uko unanichekea chekea. Kumbe unanitaka. Hujaniambia. Sasa hivi nimekuja kusema ulimwengu hapa jamani, nilipelekewa moto, umemind. Eti nimefurahi, hujafurahi lolote.
Unaumia ndani kwa ndani, nilivyokuambia kama mmekazwa. Sasa wewe ungesema sasa fungukeni. Bwana, mimi nakutaka moja mbili tatu, mimi nakupenda, nikutaka kukuoa, mimi nishaacha zinaa. Zinaa mmeacha, silete habari za zinaa sasa hivi. Saki process hizo. Wewe unataka mke, mimi nipo hapa dege la jeshi. Sasa msemi, mimi mnakuja kusema hapa kwamba nilikazwa, nyote mmemind DM huko. Wanaume kibao wamechukia eti oh, mimi nilikuwa nakutaka. Sasa ndio ulikuwa useme sasa. Mimi pale ningeka kwenye mabano ungesema jamani nilipigiwa zana. Lakini hamsemi mpaka mimi nimekuja.